Watawarudisha waume zao vitandani. Habibi, wenda wapi wewe? Ah, ya ilahi, nivumilie basi kidogo na kwenda kwa Mola wangu. Hapana, hata hii ni ibada vile vile. Ya Allah. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi haijui imefichiwa nini katika mambo yatakayoburudisha macho yao siku ya Kiyama. Allah anasema a'adadtu li'ibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, mambo ambayo jicho hajapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala haijapata kupita katika moyo na akili ya mwanadamu. Pepo iko hivi. Ndiyo haya anayasema, la ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Wallahi, siku lingefunuliwa pazia kidogo watu wakaona, sidhani, yani ungebadilika usiku ukawa mchana. Usiku ndo watu wako macho wanafanya ibada, mchana twalala. Hata zikiharibika kampuni za watu zikienda kombo potelea mbali, lakini usiku tuko macho. Kimefunuliwa kidogo tumeona, lakini kwa sababu pamewekwa pazia. Ndio maana mzungumzaji na sisi wasikilizaji, asilimia kubwa usiku ni fofofo. Waliyadhu billah. Allah tujalie miongoni mwa wenye kutumia fursa hizi. Anasema jazaan bima kanu ya'malun, hayo yaliyofichwa watu hivi sasa hawayaoni, wallahi itakuwa ni malipo kwa haya matendo ambayo watu watayatenda. Na miongoni mwa matendo hayo yaliyoambatanishwa na aya hizi ni kule kuepukana mbavu za waja, wakaepukana na usiku, yani vitanda vyao, wakasimama wakamwabudia Mola wao tabaraka wa taala khaufan wa tamaa. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, inma yaqta'u as-safar wa yasilu al-musafir bulughi an-najat, kwa hakika si vinginevyo, inma yaqta'u as-safar wa yasilu al-musafir biluzumi al-jadda, kwa hakika kinachokata safari ya mtu na kikamfanya msafiri afike pale pahala anapokusudia ni kulazimiana na njia ya sawa, wasairi laili, lakini vile vile kutembea usiku. Fa idha hada almusafiru ani tariqi, msafiri siku atakapoacha njia ya sawa akapita njia isiyokuwa ya sawa, wanama al-lail, na akalala usiku, kullahu, usiku wote, famata yasilu ila maqsadihi, huyu vipi atafika katika makusudio yake? Jalia kuna mtu amekushapotea njia, kashapotea njia kabisa. Anasema Ibn Qayyim, kitakachomfanya huyu afike katika safari yake salama ni kuwa kwanza ahakikishe anatafuta njia sawa, sio unaelekea pahala fulani umepita njia pahala fulani, sio unataka kwenda peponi halafu umekaa njia za washirikina. Unataka kwenda kukutana na mtume salama, umekaa kwenye njia za watu wa bid'a. Ufiki. Watu wampita hapa shortcut, wenda kule, utaangukia kwenye vijiji huko huko, wapi huko, hufiki salama. Unataka kufika salama, kaa kwenye njia sawa. Pili, fanya juhudi usilale usiku. Maana yake nini? Kwa sababu huenda ukilala usiku, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Man khafa, yoyote kama mtu atakuwa na hofu kisawasawa, adlaja, utamuona usiku anakesha, kesho kesi mahakamani, mtu kapotea njia, yuko porini, halali usiku, sema nikilala hapa laweza likaja simba likanyakua. Anatafutwa na majambazi, halali, sema naweza nikilala wakaja wakandiriki, anakata tu mapori. Huu ni mfano wa kidunia. Na hivyo hivyo ukigeuza katika mifano ya kiakhera, man khafa adlaj, mwenye hofu kweli kweli ya Allah subhanahu wa ta'ala atakesha, atautumia usiku vizuri. Wa man adlaj, na atakayekesha usiku kutafuta njia za mafanikio, vipi atawakwepa maadui zake? Na huyu wa akhera vipi atafika katika radhi za Mola wake? Balagha almanzil, Iko siku au utafika wakati atafika pahala salama. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, fahamuni bidhaa anayoiuza Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, fahamuni bidhaa anayoiuza Allah ni pepo. Kesha usiku, tumia usiku wako, Allah subhanahu wa ta'ala huenda akakuonea huruma akakupa bidhaa yake anayoiuza ghali. Siku moja alikuja Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta, ishi utakavyo hapa duniani, fa innaka mayitun, wallahi hakika isiyokuwa na mashaka wewe ni mayit, utafika muda utaondoka tu duniani. Wa ahbib man ahbabta, na mpende umpendaye, iwe ni mke iwe ni nani, katika hivi vitu vya kidunia, mpende umpendaye. Fa innaka mufariquhu, kwa hakika wewe utafarikana naye, ima aondoke yeye kwanza au utaondoka wewe, ikiwa ni mali, ikiwa ni mtu, ikiwa ni nani. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na tenda utendalo, kuwa na yakini utalipwa kwa hilo ulilolitenda, liwe ni kubwa au ni dogo, liwe ni zuri au ni baya. I'mal ma shi'ta, fanya utakalo, fa innaka majziyun bih. Thumma qal, kisha akasema Jibril alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, ewe Muhammad, sharafu lmu'mini qiyamuhu billayl, sharafu lmu'mini qiyamu llail, sharafu lmu'min qiyamu llail. Utukufu wa mu'min ni kisimamo chake cha usiku. Tukitaka kupima sasa nani sharifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hapa. Mambo haya ni makubwa, mambo haya ni makubwa. Nani sharifu, nani wadhia? We lala usiku, mwenzako aamke. Wallahi huyu ni sharifu katika shurafa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasemaje? Sharaful mu'min qiyamul layl. Hawa ndio masharifu wa kweli. Utukufu wa mu'min upo kwenye kisimamo cha usiku. Wa izzuhu, na izza yake mu'min, istighnauhu anin nas, ni kule kujitosheleza na watu. Usiwe na tabia wewe ya kuombaomba sana mpaka moyo wako ukafungamana na viumbe, kwamba fulani aweza kunitatulia haja yangu nikifika automatically, moyo ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Izzul mu'min istighnauhu anin nas, izza ya mu'min abakie katika manzila yake ni kule kujizuia kwake na kujitosheleza kutokana na watu. Haisemwi usiseme pale pale pahala una shida, ila isiwe tena wewe kila wakati kila jambo kubwa na dogo wewe ushafika uenda kuomba, wewe ushafika uenda la, fanya ghina. Hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahat albadan. Kinai, ukiwa na tabia ya kukinai, ihifadhi vizuri, utakuwa ni sawa na mfalme, hata kama huna chochote unachokimiliki isipokuwa ni afya ya mwili wako. Mahallu shahid katika riwaya hii aliyoleta al-Imam al-Albani katika silsila sahiha, sharaful mu'min qiyamuhu bil-layl, utukufu wa mu'min upo kwenye kusimama usiku na kutumia usiku vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi anayosimulia Abu Malik al-Ash'ari, inna fil jannati ghurafa, hakika katika pepo kuna vyumba, yura dhahiruha min batiniha, vyumba hivyo walioko ndani wanaona nje, wa nje hawaoni ndani. Unajua umeona wapi hiyo? Sio udanganyifu, ni lulu. Yani subhanallah, yani material ya vitu vilivyoumbwa janna. Mti wa janna kigogo chake ni dhahabu. Umepata kuona wapi ya Abdul Karim? Tembea utembeapo, nenda uendapo, ukaone mti kigogo ni dhahabu, halafu unachuma embe, huwezi kuona. Hayo yako katika janna. Huko janna, wa batinuha min dhahiriha, na nje yaonekana ndani. Yani ni mazingira aliyotengeneza Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwe na haja eti nitoke nje. Wewe si umo ndani, una haja ya kuona pahala fulani, kile chumba kilivyotengenezwa na Allah cha ruhusu hivyo.
Umo ndani waona huko fulani fanyeje mazingira hakadha, na ni chumba kabisa, walioko nje hawakuoni wewe unafanyeje ndani, mbali kabisa. Anasema a'addaha Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu ameandaa hayo, liman at'ama at'ama, kwa watu watakaokuwa na sifa zifuatazo, watakaowalisha watu chakula, wa alana alkalama, na wakalainisha maneno pale pahala panapostahiki kutumia maneno laini, wakawa na maneno laini. Watabaa siyam, na akawa ana tabia ya kufunga sana, sio ikimaliza Ramadhani bas, tabaa, akawa anazifuatisha siyam. Wa afsha salam, na akawa anaeneza salamu ndugu zake Waislamu anapokutana nao huwa anawasalimia. Kuna vyumba maalum wameandaliwa watu wenye sifa hizi. Wasalla billaili wannasu niyam, na akasimama usiku kuswali hali ya kuwa watu wamefanyeje? Watu wamelala, yeye maskini yupo walau rak'atayn bas, japo rakaa mbili. Rakaa mbili hizo ziwe na qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad. Wallahi ni thamani kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, zisizochukua dakika 10, lakini ukisimama usiku umeingia katika orodha ya masharifu, umeingia katika orodha ya mamwenye wa kweli kweli, hasa kwa mujibu wa maneno ya Jibril alayhi salatu wassalam. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatuelezea, anasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layl, Mtume alikuwa akisimama usiku kuswali, hatta tatafattara kadamahu, miguu ya Mtume inavimba sallallahu alayhi wasallam. Maana yake kila kisimamo kikiwa kirefu ndio fadhila inakuwa kubwa, kila kisimamo kikiwa kirefu. Asema qalat Aisha, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unayafanya yote haya ewe Rasulullah? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, na Allah subhanahu wa ta'ala ashakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia na yatakayochelewa hujafanya yote ushasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Aisha, anamwambia afala uhibbu an akuna abdan shakura, je, nisipendelee mimi kuwa ni mja mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyonipa? Akajalia Rasulullah kisimamo chake kirefu chenye kuleta athar katika miguu yake ni moja katika shukurani za hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo aliyompa sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi mimi na wewe tuna neema nyingi nyingi tu, miongoni mwa namna kubwa kubwa za kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, tumia fursa hii. Hata wewe huenda usifikie huko kuvimba hayo miguu, huenda usifikie, maana Rasulullah ni Rasulullah. Siku moja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alimdiriki Rasulullah katika qiyamul layl, akaungana naye. Alipoungana naye kaanza Baqara, Rasulullah akatembea. Aliyopo nyuma anasema labda akifika pahala fulani atarukuu, labda ikimaliza juzuu ya kwanza, labda juzuu ya pili, labda mwisho wa sura. Rasulullah akamaliza, ngia Ali Imran, twende. Imekwenda, labda akifika pahala fulani imemaliza Ali Imran, twende, imeingia Nisa. Labda akifika pahala fulani Nisa nayo twende, ngia Maida. Labda akifika pahala fulani Maida nayo twende, Al-An'am. Labda akifika Abdullah ibn Abbas anasema wallahi, ingelikuwa si heshima ya kumheshimu mtume nilikuwa nishazimia nimwache, bakia mwenyewe swali mwenyewe, atafute kitanda akalale. Lakini Rasulullah naswali naye, vipi naondoka? Adabu ziko wapi? Sema nikatulia. Rasulullah akaenda kusimamia wapi kwenye rukuu yake? Kwenye Al-A'raf, juzuu 9 kasoro karatasi mbili na kidogo, yani karatasi kidogo, Anfal samaliza karatasi mbili na kidogo, sio 9 juzuu. Rasulullah alikuwa mwanamume kweli kweli, si maskhara. Tayib, akiswali hivyo, mimi na wewe hatuwezi hivyo tabani, miayo itakuwa mingi hapo, kisinzia kinini nini.
Basi swali kwa kile kiasi ambacho umekiweza. Faqra'u ma tayassara min alquran, someni kile cha kutosha katika Quran. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Nani yule anayeweza kufanana na huyu? Qanitun ana al-layl, mwenye kuonyesha unyenyekevu katika nyakati za usiku, sajidan wa qaima, katika hali ya kusujudu na katika hali ya kusimama. Yahdharu al-akhirah, akiwa anaiogopa na kuitahadhari siku ya akhira. Wayarju rahmata rabbih, na anataraji rehma za Mola wake. Nani anayeweza kuwa sawa na huyu? Aya inasema qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ulize Muhammad, anaweza kuwa sawa anayejua haya na asoyajua haya? Wallahi hawezi kuwa sawa, hawezi kulingana na huyu, thamani yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qanit ana al-layl sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hakika watakaoyazingatia haya na kuyakumbuka haya ni wale wenye akili za kuchanganua mambo ya Mwenyezi Mungu, kwamba anayesimama usiku kwa unyenyekevu kumwabudia Mola wake hawezi kuwa sawa na mwingine yeyote kabisa kabisa, daraja zinatofautiana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal layl, usiku, fatahajjad bihi, fanya sunna katika usiku, nafilatan laka, iwe ni matendo ya ziada kwako wewe baada ya faradhi ulizofaradhishiwa. Usiku kuwe kuna ziada sunna. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ukijipinda ukajitahidi kweli kweli ukautumia usiku, huenda Mola wako akakuinua akakufikisha pahala penye kusifika sana, wengine wanapatamani kufikia na wasifikie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno haya. Vipi mimi na wewe tunahitajia hilo? Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu anasema, sikizeni vizuri maneno yake, asema raaitu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi nimewaona maswahaba wa Mtume, falam ara alyawma shay'an yushbihuhum, wallahi leo katika zama hizi sioni kitu kinachofanana na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sioni watu wanaofanana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sifa zao ambazo sisi hatufanani nao ni zipi? Anasema kanu yusbihuna shu'than ghubra sufra, walikuwa ikifika asubuhi utawaona nywele zao ziko timtimu, nguo zao zimejaa mavumbi, sababu msikiti wa Mtume zama hizo ilikuwa hata hakuna haya mambo haya, watu wana swali swali wakati mwingine chini kabisa. Anasema asubuhi ikifika kukipambazuka, tukitizamana watu wako chakaru chakaru, mavumbi yamewajaa. Baina ayunihim, kati na kati hapa ya macho yao, hapa kwenye kipaji, kaamthali rukabil maiz. Ukitizama hapa palivyosinyaa unaweza ukafikiria goti la mbuzi labda au kondoo. Ukiona hapa katika magoti yao, miguu yao, utakuta pana ugumu fulani hivi kwa ile kukita sana, yani kwenye vipaji vile. Unajua mara nyingi mtu akiwa anasujudu sujudu, kuna baadhi ya watu ngozi zao zinakuja hivyo, nafanya hivyo. Asema utafikiria goti la ngamia, yani la mbuzi au kondoo palivyo sinyika hapa. Qad batu sujadan wa qiyama, uko usiku uko washakesha katika hali ya kusujudu na katika hali ya kisimamo kirefu. Yurawihuna baina jibahihim wa aqdamihim, wanabadilisha baina ya vipaji vyao na miguu yao. Yani murawaha ni kubadilisha kitu baada ya kitu, kufanya muda mrefu. Mathalan anaweza mtu akakaa kikao kama hiki alicho, yani ile kikao cha kukunja miguu ukachoka, sio? Ukasema nabadilisha kidogo, nakaa hivi, tunaita murawaha. Sasa masahaba wanasema hapa walikuwa wakishakusimama sana, Qur'ani washasoma muda mrefu, sasa wanafanya murawaha, wanabadilishia nini?
Sijida inakuwa refu sasa, kisujudu inakuwa sijida refu kweli kweli, sababu ashachoka kusimama kisimamo kirefu, sasa sijida inakuwa refu. Yurawihuna baina jibahihim wa aqdamihim, walikuwa wanafanya wanabadilisha, mara nyingine wanasimama sana, mara nyingine wanasujudu sana. Fa idha asbahu, pindi wanapoamka asubuhi, tamadau, wanaonekana wanayumba asubuhi wa maji, sinzia hivi, kama tamidu ashajar yauma rih, kama unavyoona unavoyumba mti siku za kupigwa na upepo zile, unakwenda hivi unakwenda hivi. Wahamalat a'yunuhum bidumu, na utakuta macho yao yamewiva yamejaa machozi. Anasema fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, laka anni bilqaumi batu ghafilin. Hivi sasa maisha ya zama hizo, asema kana kwamba nahisi naishi na watu ambao yani wanakesha katika hali ya maghafiliko sana, yani kama hawajifahamu hivi, kama hawaelewi nini kina thamani kwao. Laka anni bilqaumi batu ghafilin, kana kwamba niko na watu ambao wako katika hali ya maghafiliko mkubwa, hawajielewi nini kitakachowasaidia mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Hii ni katika ile inayosemwa litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadhila za Mola wenu. Vipi tutautafuta fadhila za Mola wetu kupitia usiku? Ndugu zangu wa Kiislamu, ni qiyamul layl, kisimamo cha usiku. Asubuhi kila mtu sahaba msikitini, kila mtu kama sahaba msikitini, kama sahaba. Tushindane tupindane mimi na wewe usiku, kisha tukikutana asubuhi kimya kimya kabisa. Na mazingira waliokuwa nayo maulama rahimahumullah ta'ala, salafu salih, ni mazingira waliosema kiza kiza, kile ikiwa siri siri, kiza kiza ndio aula zaidi. Ingawa nitoe tanbihi katika safu za upande wa pili, upande wa mamwenye na upande wa masharifu, wakizungumza kiza kiza wao hutengeneza mazingira ya kumtia mtu wazimu. Kile kiza kiza kwao hutengeneza mazingira ya kumtia mtu wazimu. Juzi nilikuwa nasoma kitabu, mmoja katika hao anaelezea ukitaka kumuona mtume live ufanyeje? Ukitaka kumuona mtume live ufanyeje? Asema kaa pahala, jifungie, komea milango yote, kiza, kisha muda mrefu. Haya maneno ni uongo, sio kweli, nasema tu ili muone kwamba kwenye kiza wenzetu huitakidi vipi yani. Ukiwaendekeza watakutia wazimu. Basi asema kaa kitako pahala kiza, kisha vuta zile fikra za mtume sasa. Sawa eh? Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, Nabii Muhammad, sallu alayhi, sallu alayhi. Utaingia wazimu ndugu yangu, utapata maradhi ya pressure. Kiza huoni mtu, si ndio? Ukitafunwa na mbu tu unaweza ukafa ukasema pengine mtume kaja akakunyukua. Watu watahadhari. Asema ukikaa hivyo ukiwa na dumu muda mrefu, asubuhi, jioni, usiku, mchana, utafika wakati wa mwana mtume anakujia mbele yako amkusalimia, asalamu alaykum, salamu Abdul Karim, mambo yanakwenda vizuri, tamam, mabruk. Haya mazingira wenzetu wanayo, sisi hatuko hivi kabisa. Twatengeneza mazingira ili watu wasituone kwenye mazingira nyeti kama haya. Mazingira kama haya yanahitaji khushu', yanahitaji unyenyekevu, ni mazingira ya siri ya mtu kujipinda na Mola wake tabaraka wa taala. Kuwakwepa watu katika mazingira haya ni mazingira aula zaidi kuliko kufanya haya mambo mbele za watu. Simama usiku unaswali, omba Allah tabaraka wa taala akupe taufiki. Hilo ni moja. Nataka nimalizie na jambo la pili. Unapo utumia usiku katika kutafuta fadhila za Mola wako tabaraka wa taala, kuna wakati unaitwa wakati wa sahur, utaudiriki ukiwa lakini na tabia ya kuwa unatumia usiku huo, wakati utaudiriki, wakati wa mwisho mwisho za usiku. Pana jambo kubwa hapa, lakini uko umelala hupati huu kabisa. Adhana alfajiri ndio inakuamsha ndugu yangu, hupati. Wakati huu Allah tabaraka wa taala anasema qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum, katika suratu Ali Imran taban, nyuma pale aliposema zuyina linnasi Hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth. Sema haya mambo yote ya kidunia watu wamepambiwa. Dhalika mata'ul hayati dunya, hayo yote ni starehe za maisha ya kidunia, wanawake hivi, mali, watoto, mifugo, mazao, yote hayo. Wallahu indahu husnul ma'ab. Allah subhanahu wa ta'ala kwake kuna mafikio mazuri. Sasa akageuza upande wa pili, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum, nisikwambieni lilokuwa bora kuliko hayo. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaokuwa na uchamungu. Inda rabbihim jannat, huko kwa Mola wao wameandaliwa pepo. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, huko pepo huwa chini yake zinapitiwa na mito, na mito hayo mito mingine ni ya asali, mito hayo mito mingine ni ya maziwa, mito hayo mito mingine ni ya mvinyo. Hujapata kuona mambo hayo wewe. Sasa kama unataka kutoa ushamba, hebu jibidishe uende peponi. Pa duniani anaambia mtu mshamba hajafika Dubai, hajafika Nairobi, mwingine mpaka leo hujaenda Nairobi. Subiri nini wewe? Na muonekana mshamba kweli kweli. Bwana, ushamba huko huko peponi kuna mambo dunia nzima watu hawajapata kuona. Sasa mshamba wa kweli Allah atunusuru atakayekosa hayo. Huyo ndo mshamba kweli kweli. Ushawahi kuona wapi mtoa asali wewe? Ha? Hujawahi kuona. Mtoa maziwa? Hujawahi kuona. Basi peponi hayo mambo yapo. Fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, ha? Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Tena imepangwa vizuri, ukitizama tu wewe pengine hata usitamani mengine. Ushamba unakodoa macho, hii mtoa asali, mtoa nini? Fanya bidii ndugu yangu, uende ukayaone, usihadisiwe haya. Na hivi ninavyokuhadisia vyote sivyo, yani hivyo unavyofikiria hivyo. Najua kila mmoja sasa hivi anafanya imagination. Tushataja hadithi, Allah na Mtume anasema wala yani Allah anasema wala khatara ala qalbi bashar, wala haipiti katika akili ya binadamu. Sivyo hivyo unavyofikiria. Hebu fanya bidii ndugu yangu ukaone mwenyewe. Sasa anasema wa azwajum mutahhara, huko wameandaliwa wanawake waliotaharishwa, wasafi kabisa, hawajaguswa na yoyote. Waridwanu min Allah, na huko watakwenda kupata radhi za Allah. Wallahu basirun bil ibad, na Allah ni mwenye kuwaona waja wake kila wanachokifanya. Nani hao? Alladhina yaquluna, ni wale ambao watakuwa wanasema rabbana, ewe Mola wetu, innana amanna, hakika sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana waqina adhaban nar. Ya Rabbi, sasa twakuomba baada ya kuwa tumefanya jambo kubwa la kukuamini wewe na kumwamini mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba sasa, hii ni tawassul, unataja kitendo chema ulichokifanya kisha unamuomba Allah tabaraka wa taala dua yako. Asemaje? Faqina adhaban nar, ya Rabbi, tukinge na adhabu ya moto. Allah anataja sifa zao, anasema as-sabirina, hawa ni watu ambao wanakuwa na subra za hali ya juu. As-sadiqina, hawa ni wale ambao wanakuwa na sifa ya usema ukweli. Alqanitina, wanakuwa na sifa ya unyenyekevu. Walmunfiqina, ni wale wenye tabia ya kutoa vile walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa anayofungia Allah sifa hizo, anasema walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao wanakaa kitako wakati huo wa sahur, wanakaa wanaleta istighfar. Wanasema wanaovioni ibada bora kwa wakati ule kuliko yoyote ni kukaa kuleta istighfar wakati ule, wakati wa mwisho wa usiku. Funga msahafu, weka pembeni, maliza swala yako qiyamul layl, weka pembeni. Wakati ule Allah amesemaje? Walmustaghfirina bil ashar, na wale ambao watakuwa wanaleta wenye kuleta istighfar katika wakati huo wa ashar. Kadhalika katika aya tuliyotangulia kutaja, Allah aliposema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu watakuwa katika mapepo na machemchemu mazuri mazuri. Akhidhina bima atahum rabbuhum, wanapokea na kuchukua vile alivyowapa Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, hakika wao walikuwa kabla ya hapa, kabla ya siku ya kuingizwa peponi, walikuwa wanatenda mema, ni wenye kutenda mema. La kwanza, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun Walikuwa usiku mchache wanautumia kulala, bali mwingi wanautumia kufanyia ibada. Sifa ya pili, wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati ule wa ashar wanakaa kitako kuleta istighfar. Kwa hivyo ile ikisemwa litabtaghu fadlan min rabbikum, vipi watu watatafuta fadhila za Mola wao? Ni kudiriki wakati wa ashar, wakati wa sahur, na huwezi kudiriki ndugu yangu ukiwa ni mwenye kulala sana. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika nukta hii tunarudi sasa katika kule tuliposema Fudail bin Iyad aliposema, ukimuona mtu anadai anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, halafu analala usiku, tia mashaka juu ya mapenzi yake. Kwa nini tukasema? Kwa sababu ishara ziko wazi. Mtu kama unampenda fulani kisha ukaambiwa anakuja, maana yake nini? Utajiandaa kumpokea, maandalizi yatakuwa makubwa, akifika afurahi. Hii iko wazi kabisa. Sasa basi, wenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anakuja mko wapi? Wakati Allah tabaraka wa ta'ala anakuja mko wapi? Wamelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi kabisa, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, huwa anateremka Mola wetu tabaraka wa ta'ala, ila samai dunia, kuteremka kwenye wingu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anateremka. Kaifa anateremka Allah subhanahu wa ta'ala? Hatukuambiwa hivyo, tumeambiwa anateremka, yatosha kuamini anateremka. Vipi? Allah hafanani na chochote. Uteremkaji wa Allah subhanahu wa ta'ala haufanani na chochote. Itoshe kuwa kiumbe kama hawezi kusawirisha katika kichwa chake Allah yukoje, kama huwezi kupata picha kwenye akili yako Allah yukoje, huwezi kujua chochote kinachomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiambiwa Allah subhanahu wa ta'ala anaona, usiseme anaonaje sasa. Jiulize swali kwanza, mimi namjua Allah subhanahu wa ta'ala au simjui? Utalipata jawabu humjui bila shaka, unahadithiwa. Basi huwezi kujua kamwe Allah anaona vipi. Yabakia we amini Allah anaona, khalas. Allah anasikia. Anasikiaje? Na sisi tunasikia, tushafanana. Kama huwezi kusawirisha katika kichwa chako Allah yukoje, kamwe hutoweza kujua Allah anasikia vipi. Ibakie katika kichwa chako Allah anasikia, kisha sema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hafanani na chochote chochote, halafu anasikia anaona. Vipi sasa hafanani alafu anasikia anaona? Ndio hivyo tunavyokuambia, huwezi kujua. Tungelikuwa tunajua, tungelikuwa hatuna hata sekunde moja ya kuishi hapa duniani, tungelikuwa sote maiti tukijua chochote. Wa taala, Allah ni mtukufu. Hakuna anayeweza kudiriki kwa maumbile ya kidunia kuona chochote kinachomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Kiyama Allah atatuumba waja wema, Allahumma ja'alna minhum. Waja wema hao watakaoingia peponi, watakaoingia peponi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa uwezo wa kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala. Huko sasa watu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiye ambaye tulikuwa tukimwabudia kwa miaka nenda miaka rudi. Huyu ndo yule ambaye tulikuwa tukimtii mtume kwa ajili yake, tukaitwa mawahabi, tukaitwa nani. Huyu basi hapo burdani kabisa, vifua vya waumini hawajapata kupewa jambo kubwa kuliko hilo. Haya, kwa hivyo hapa anajaribu kutengeneza nini? Kwamba isije ikapita katika kichwa cha mtu ikiambiwa Allah tabaraka wa taala anateremka, kaanza kusema unaona mawahabia wanamfanya Mungu kama fulani hivi, anashuka mara kapanda, mara ana mkono, mara ana hivi. Utawasikia watu wanasema baadhi ya maneno kama hayo, wanamtia Mungu viungo. La, subhanallah, ni kufr kumtia Allah subhanahu wa ta'ala viungo. Ukisema Allah ana sifa fulani kama ya fulani, kufr, kufr ya wazi kabisa.
Ni kusemwa kilichothibiti kwa Allah alichokithibitisha mwenyewe na mtume wake kithibitishwe bila ya kupingwa wala kufananishwa wala kugeuzwa wala kupindishwa. Kilivyokuja, kwa vile wewe hujui, amini hivyo hivyo. Usitese akili yako ikenda mbali. Allah itakuwaje na hivi? Inasema Allah anafurahi, Allah anacheka, itakuwaje? Anacheka cheka vipi? Huwezi kuyajua haya ndugu yangu, huwezi kuyajua haya. Tayib, Allah tabaraka wa taala anateremka kwenye wingu wa dunia, kuteremka kunakolingana na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Haithu yabqa thuluthu al-layli al-akhir, pale inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku, wakati huo watu wamelala, Allah tabaraka wa taala anateremka. Ndio yule Fudail ibn Iyadh akamwambia, huyu ukimwona anasema anampenda Allah halafu baada yake kalala, maana yake tia mashaka kwenye mapenzi yake. Yule unayempenda kaja sasa tena anakuja na maneno mazito kuyasema, wewe umelala huna habari kabisa. Nadhani unaifahamu sasa pointi yake hapo. Ashakuja sasa, na wakati anakuja anasema fayaqul man yad'uni, ni nani ambaye ananiomba mimi sasa hivi haja zake? Biashara zenu mnazo hazendi vizuri, si mna mambo yenu nyie. Man yad'uni, nani ananiomba? Fa astajiba lahu, nikamjibu maombi yake. Man yasaluni, nani ananitaka haja yake, shida yake, anataka mtoto, anataka ilmu, anataka hichi, nani anataka, ananiuliza shida yake. Fa u'tiyahu, nikapata kumpa. Man yastaghfiruni, nani ananiomba msamaha mimi? Fa aghfira lahu, nikapata kumsamehe. Hiyo inaendelea hatta yanfajira alfajru, mpaka itakapofika kuchomoza alfajiri. Kwa hivyo wale watakaokuwa macho wakati huo, hao ndio wale ambao litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadla za Mola wenu. Alladhina ibtaghu fadla rabbihim adraku hadha alwaqt, wenye kutafuta fadla za Mola wao ni wale ambao watadiriki wakati huu. Mola wao tabaraka wa taala sema, nani ananiomba msamaha? Wakati huo wao wako katika astaghfirullah. Nani ananiomba shida yake? Wakati huo yupo yeye, ya Rabbi, na tatizo kadha na tatizo kadha, wakati huo hivi, wakati huo hivi, wakati huo hivi, wakati huo hivi. Ndugu zangu, kwenye huu usiku kuna mengi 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 sana. Pana mambo ya salatul witr mengi makubwa katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala alizozificha katika usiku, lakini nataka nistopie hapa, manake naona pana mashekhe wengi hapa, sijui nani atakayemtangulia mwenzake katika hili kwenye hizi dakika zilizobakia takriban 10. Namuona shekhe wangu Abu Ahmad pale yupo, tunaye Sheikh Bahero hapa, na kuona unajificha Al-Akhi Yahya, na kuona japo hujavaa kofia lakini nawe ni shekhe vile vile. Almuhim, naona mashekhe wengi sana. Sheikh Abu Qatada pumzika, umechoka sana na ushatanguliza kitu kidogo, wabakishie mashekhe. Kwa hivyo inshallah tutastopia hapa. Hatuwezi kuwa kabisa na hishma tukifunge kikao hiki bila ya yoyote katika mashekhe kuja kusahihisha katika makosa yaliyopita hapa na kujazia pale pahala ambapo tumepabakisha. Nasallallahu alafiyata wassalama walhamdulillahi rabbil alamin.